Mmedhaminiwa?
Kazi wanayo.
Na nyinyi mmedhaminiwa.
Wakidhamini vilabu, sisi tunadhamini marefa.
Na nyinyi mmedhaminiwa.
Wewe sikiliza, wakidhamini vilabu, sisi tunadhamini marefa. Kazi mnayo baba, kazi mnayo. Mkidhamini vilabu, si marefa wa kwetu.
Huo msimu ujao.
Marefa wote wanavaa mokola wote.
Huo msimu ujao.
Yaani marefa, jopo la marefa mokola tunadhamini. Na Karia hajatoka nyinyi. Karia yupo. Mmesikia wewe? Nyie. Karia yupo hajatoka. Yaani mkidhamini vilabu vinane, sisi marefari wa kwetu. Mokola watu wanavaa. Kila refa mokola, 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 mokola. Kila refa sasa hivi. Kazi moja. Hamtaki, acheni vilabu. Hamwezi, si marefa wa kwetu.
Hiyo bato tu bato.
Bato juu ya bato baba. Malaizimeni wote mokola. Washika vibendera wale mokola wote. Benchi la ufundi si la nini sikamesa mokola. Nyinyi mnasemaje?
Hiyo ndio inaleta picha msimu ule uliopita kweli mlikuwa mnabebwa.
Narudia. Mkidhamini vilabu tena kama mtaki kutoka. Marefari jopo lote la kwetu sisi. Makamesa mokola, malaizimeni mokola, vibendera si mokola. Wote
Huku GSM huku mnacheza na
watajua wenyewe, watajaza wenyewe. Sisi tushamaliza. Sisi mwendo wa kudhamini. Nasa wanadhamini, sisi tunadhamini afu tukutane uwanjani sasa. Tukutane uwanjani sasa.
Kama umefanyia vile msimu ujao.
Eh?
Msimu ujao utakuwa ni msimu wa baya ubwela nini?
Ah, sasa tuambie msimu wa nini? Ila msimu tunaenda ngadu kwa ngadu, wakinyanyua mguu sisi tunaweka mwanzo mwisho. Eh. Unaitwa mfumo wa mipango miji. Mfumo wa mipango miji.
Huo.
Eh, ndio huo sasa. Yaani msimu ujao hawa ukimgusa tule kule. Upepo. Msimu ujao penalti 400. Sio hii simu 400 penalti msimu ujao. Penalti 400. Yaani mkiendelea na udhamini wenu kazi mnayo msimu ujao. Kazi wanao. Wakwetu si marefa. Hatuwaachi tena, hatuwafichi kabisa msimu huu. Malezi menu wale wote mokola wanavaa, wote mokola kola, kazi mnayo. Sasa hivi kona goli. Yaani mpira umetoka nje, nje goli umetoka goli kwa katikati goli.
Mandala.
Niambie.
Ukija katika upande wa pili bwana, huku tukiangalia Azam wameshusha chuma. Chuma chuma kwa kweli, nikimaanisha Ibenge pale. Alafu kuja upande wa pili tena huko Singida wameshusha kile chuma kilichogaragaza sana nyie Gamondi.
Chuma cha nini? Ngoja. Ngoja. Chuma cha nini?
Chuma.
Kizinga njoo.
Vyuma.
Ngoja, Kizinga njoo. Ngoja. Oya, na swaiba yangu leo Kizinga huyo.
Sawa.
Swaiba yangu huyo. Na maswali yangu nataka nimuulize.
Niulize.
Mungu ani muoji. Mungu ani muoji.
Ah, niulize.
Kizinga.
Naam.
Naongea na mwandishi Mandala hapa.
Ndio, Ndala boy.
Yeah. Hivi unajisikiaje? Mmefanya kazi yenu ya fensa vizuri. Mmepambania timu yenu vizuri. Mmekimbiza na timu yenu vizuri.
Ndio.
Lakini siku ya kushangilia ubingwa anaalikwa mshabiki wa Simba kindakindaki Mchome. Na huko amevaa jezi ya Simba.
Ndio.
Na akaalikwa akapanda lile basi la paredi.
Ndio.
Na akaalikwa na rais, makamu rais. Na Mchome kapanda na jezi ya Simba tena imeandikwa Mbet. Na nyinyi mkiwa mmezaminiwa na SportBet, SportPesa. Kampuni mbili tofauti hapo.
Ndio.
Kamera zote zipo za Azam TV, za nani zote zipo.
Ndio.
Kaitwa Mchome kabeba kombe kalibeba kichwani. Nyinyi mafensa mmekatazwa marufuku. Marufuku kusogelea hata ile gari hamruhusiwi. Alafu namuona Mchome anaenda mshabiki wa Simba anabeba kombe. Umejisikiaje kwanza? Nini kilikutokea?
Asante sana, asante sana. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza nimpongeze kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans Arafat kwa kumleta Mchome katika lile gari. Na nimpongeze Mchome kwa kuacha shughuli zake zote na kukubali wito, kupokea mwaliko wa kuja pale. Mchome tulimleta kwa issue maalum. Yaani pale kitu usichokijua, tuliandaa mpango wa vitu viwili. Jambo la kwanza, Mchome aje na jezi yake. Jambo la pili, liandaliwe jagi kwa ajili ya kukutupieni pale. Kwa hiyo Mchome aliandaliwa kwa ajili ya kulinyanyua kombe maeneo ya pale Msimbazi. Alinyanyua aonyeshe ndugu zake ni kupanga ni kuchagua. Sasa hivi nipo huku nimepata raha. Kwa hiyo amelinyanyua kwa mpango mkakati. Alafu kitu kingine na jagi. Kwa pale nyinyi mlipigwa na vitu viwili. Jambo la kwanza, Mchome katika ardhi ya nyumbani, ardhi tukufu, akanyanyua ndoo kuambia jamani, mimi nimehamia huku, ili nalolifanya najua mtaumia, ila mfanye na sisi tukanyanyue. Jambo lingine ni jagi.
Ngoja. Huyu kuna kitu hajakijua. Kwani mueleweshe. Vitu vyote utaficha, lakini duniani huwezi kuficha mapenzi katika moyo wako.
Ndio.
Hata ikizika kama utatembea na mke wa mtu utaficha, utakuja utagundulika tu.
Sawa.
Ndio Yanga. Yanga 70% ya uongozi wao ni Simba. Tulia. Kitu vijui hivyo.
Sawa.
Ndio maana ukichunguza Yanga toka uongozi uingie, chochote kizuri akikifanya lazima wakachukue baraka katika ardhi ya Simba pale. Lazima wakachukue baraka.
Sasa
Kitu ngoja, hujajua.
Sawa.
Walivyomleta Mukoko Tonombe walipita Msimbazi hajapita.
Okay, sawa, walipita sasa hapo hapo.
Ngoja, walipita hajapita.
Walipita. Sasa hapo hapo.
Bado
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nenda Sawa.
wewe mimi mwandishi. Usisahau cheo changu.
Mwandishi, naomba nikuulize.
No, Namaliza afu nakupa.
mwandishi, fanya kitu kimoja. Kawaambia wana Simba wote. Mje Jangwani mkawachukue viongozi wenu.
No.
Si wa kwenu?
Sikiliza.
Kawachukueni.
Maendeleo ya mpira, Kizinga sikiliza.
Ili walete maendeleo.
Maendeleo ya mpira Tanzania. Ujue nyuma yake kuna Simba.
Sawa.
Umeona Simba sasa ina maendeleo. Nyuma ya Simba kuna Yanga. Yaani ndani ya Simba kuna baadhi ya watu wa Yanga.
Sasa mimi
nisikilize. Na ndio maana Simba ifanye maendeleo. Unaona Yanga inafanya maendeleo kwa nini? Ndani ya Yanga kuna watu wa Simba.
Kawachukueni.
Na ndio maana Simba Yanga akifanya chochote lazima akachukue baraka katika ardhi ya Msimbazi. Kizinga.
Sasa nataka nimalizie.
Kizinga narudia tena.
Nataka nimalizie niende nikafanye kazi. Mandala, mimi ushauri wangu wa bure tu. Nendeni mkaboreshe mshahara wa yule scout wenu, yule mzungu. Tunatamani aendelee kuwepo pale na aendelee kuleta wachezaji wazuri kama mliokuwa nao.
Wewe pumbavu toka. Ndugu mwandishi.
Mandala, kwa kweli tukio ulijisikiaje baada ya kumuona shabiki wenu kindakindaki Mchome akiwa amepanda wewe juu na jezi akiwa anaandikisheni kombe?
Mimi nimeona kitu cha kawaida tu kwa sababu yule Mchome yule anasijua mwenyewe akili zake, umeelewa? Ila mimi nasikitika. Unajua mimi ni wakili. Kama kitu kijui mimi ni wakili. Mimi ni wakili. Kwani vyote kofia yangu wakili.
Wakili wa Simba.
Mawakili tumejisikia vibaya katika mikataba ya brand, kutengeneza brand. Kuna brand moja imeingiliana. Ujue SportPesa ndo mdhamini mkuu wa Young Africans. Halafu lile tukio ni la Yanga kutangaza SportPesa pamoja na makampuni mengine, si ndio? Leo hii anakuja kupandishwa shabiki wa Simba ambaye amevaa Mbet, anapewa heshima, anashika kombe, anasimama nao hivi anashangilia. Kwa kweli sisi kama wakili tumesikitika. Kama mawakili wa kujitegemea tumesikitika. Hili swala na nitajaribu kuongea na SportPesa, tutaangalia tutatumia engo gani kuitengeneza hii kesi tukaifufue. Kudai madai. Yaani nitajitahidi kuongea na SportPesa. Kama sisi jopo la mawakili tutaangalia hii kesi tutaifufuaje kwenda kuishtaki Young Africans, kwenda kudhalilisha au kwenda kuingiza kampuni mbili tofauti ndani ya tukio moja ambao sisi ndio wadhamini wakuu. Lazima hii kesi tukaifufue. Tunaongea kama mawakili, kama wakili wa kujitegemea, kwa kweli tumeumia. Sisi tunajua mikataba ya brand zinavyo.
Shabiki.
Tumeumia sana kama mawakili.
Shabiki.
Hapa nimeumia kama wakili. Kwa sababu hizi brand, umeelewa mdogo wangu, heshimu brand. Zile ni kampuni mbili za kubeti, hazitaki kukushemiana hata sehemu moja. Halafu ubaya yule Mchome kaalikwa na rais, makamu wa rais. Na kumwambia aje na jezi yake. Ile jezi ya Simba na Mbet. Yanga madhamini wao wakubwa na SportPesa. Kwa hiyo imekuja kuchonganisha matukio. Sisi kama mawakili tutajaribu kukaa na SportPesa, tuongee nao, tuangalie hii kesi tunaifufuaje, hii tukaanza kuingurumisha hii kesi.
Hiyo inakuonyesha kitu gani kwa viongozi wa Yanga?
Mimi nimejisikia vibaya sana. Yanga wanachukulia masiara hizi brand. Yanga wanachukulia vitu vya masiara hizi brand. Brand watu wanatumia hela nyingi kwa sababu brand timu zao. Na mtu alioangaliwa sana pale ni Mchome. Kwa sababu ndio mtu tofauti aliokuja. Kwa hiyo watu wengi wamemwangalia Mchome, kwa hiyo umetangaza sana brand ya Mbet badala ya SportPesa. Kwa sisi mawakili tutajaribu kukaa na SportPesa tuongee nao, tutaangalia tuje na engo gani kwa ajili ya kuifufua kesi.
Sasa Mandala, kwa kumalizia malizia, niambie sasa vile vyuma vilivyoshuka huku Singida, huku Azam, Ibenge kwa Gamondi, utafikiri msimu ujao Simba na Yanga mtatoka kule?
Nashukuru. Wewe hizo timu ndogo si haziwezi kutusumbua. Mpira Tanzania fitina bwana.
Timu ndogo waliofika
Huwezi kuleta kushindana kumpeti Simba na Yanga fitina. Wewe sajili hata nani leta sisi Singida wapi? Uje ushindane na Yanga na Simba kwenye ubingwa. Fitina unazijua. Simba na Yanga wana fitina. Kwani sisi tunapiga makelele? Tunajua Yanga amefanya fitina kwenye kitu. Mdogo wangu bwana, tuache tu hayo mambo. Tutajadili siku nyingine bwana mdogo wangu. Tutajadili siku nyingine.
Hiyo ulitaki hiyo. Mandala Gamondi yule leo garagaza sana Mandala.
Tutajadili siku nyingine. Tutajadili siku nyingine mdogo wangu, tutajadili.